Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Narejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran, atupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, bali sio mwingine ni Simba Simba mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenye TALEMUWA BUZA. Leo hii hapa nimewaletea somo kwa watazamaji wangu ambao wapo ndani na nje ya Afrika, kuwajulisha tiba zipo na dawa zipo ofisini. Kila aina ya maradhi ambao unakuzingua unaweza fika ofisini mwetu na upate usaidizi. Leo hii hapa nimeleta somo kwa wale ambao wapo na ugonjwa ambao unaitwa stroke, ambao nako na ugonjwa ambao inaitwa pressure, asthma, ulcer, hizo maradhi mbalimbali ambayo imezungua watu wengi sana Afrika. Hizi dawa ambazo mnaziona hapa zinatibu kila aina ya matatizo na maradhi mbalimbali, na kama hutojali unaweza kuwa na maswali, unaweza piga kwa hizo namba za simu ili ujulishwe mengi zaidi na useme tatizo lako kama ni ile ambayo inawezekana. Nitakujulisha nikueleze ambao kama inawezekana itawezekana, kama ile ambayo haiwezekani pia haiwezekani. Hizi ni aina ya mmea zote ambazo zipo Afrika ambazo zinafanya kwa masuala ya tiba. Haya, leo hii nimeamua kuonyesha kipawa na nyungu ya wazee, jinsi unaweza saidiwa hata ukiwa mbali, uwe nje ya Afrika ama ndani ya Afrika, hata kama hujafika ofisini. Tunatumia nyungu kwa kuongelesha tatizo lako na hilo tatizo lako inaisha. Haya, wacha niwaelekeze pahali nyungu ya wazee ipo. Na kabla sijaendelea kwa kuonyesha, nilikuwa naomba kama hujasubscribe channel, wewe ni mgeni, subscribe ndio ukuwe mtu wa kwanza wa kupata mada zangu ambazo naweka kwenye channel. Unaweza kushare kwa wengine pia, hili pia wapate elimu. Unaweza comment kama tiba imekusaidia ama kuna swali ambao unataka kuuliza, naweza kujibu. Na usisahau kulike kama umefurahia hiyo somo letu. Haya watazamaji wangu, acha niwaelekeze ili muone kipawa ya nyungu za mababu. Haya, tuendelee. Hii nyungu tutaitumia kivipi? Hii nyungu kama ninataka kufanya masuala zako zote zenye zipo na upo mbali, nitaitumia hii nyungu kivipi? Haya mtazamaji wangu, usipurutuke, kaa karibu na simu yako, utazame jinsi Dr. TALEMUWA anaweza tumia kipawa chake hata akiwa ofisini. Nitawaonyesha jinsi naweza kutumia kipawa changu kwa kuilekeza papali popote ambao nahitaji. Koli mkolikoli wadada mkolikoli, enga mkolikoli wadada mkolikoli, banga mkolikoli, mizimu mkolikoli, mababu mkolikoli, mababu mkolikoli. Nitainyanyua huu tungule na moto ambayo itatokea hapo ndani. Nikinyanyua tungule nitatumia yai kwa kuzungusha mara 7 nikiita jina ya ule mtu ambao nataka kumtumia. Kwa mfano kama ni TALEMUWA, nasema TALEMUWA, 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 nikizungusha mara 7. Nikizungumzia hii yai nikisema nguvu kutoka kaskazini, kusini, magharibi naituma kuelekea kwa Dr. TALEMUWA kwa kupa uwezo na nguvu, ama kama kuna jambo ambalo utataka kusema utatamka. Nikishatamka nitairejesha yai na nitaifunua. Hiyo moto ambayo itatoka ni mzima, itakuwa imechomoka na itakuwa inapeleka ujumbe popote ambao nautuma. Mtazamaji wangu, kuwa tayari kwa kuona Maajabu. Sha! Haya, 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 haya. Umeona hiyo moto? Kwa mfano hiyo tatizo nitakuwa nimekamilisha na itakuwa imeisha kabisa, na tena kabisa kabisa. Nikifunua wa pili hautakuwa unaona moto, ilikuwa imeshaenda na kutoweka kabisa. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kushare kwa watu wengine. Asanteni.